Tuangalie somo labda linaweza lisio fupi lakini pia lisio refu sana. Kama unaandika andika maombi yenye uhakika wa majibu. Maombi yenye uhakika wa majibu. Sawa? Maombi yenye nini? Ehe. Sawa? Sio ile staili yenu ya maombi kanda ya kaskazini mlifundishwa ukiombwa unaweza ukaambiwa ndio, ukaambiwa hapana, ama ukaambiwa subiri. Sio hayo nazungumzia. Nazungumzia maombi ambayo ukifanya ni uhakika wa kuwa na matokeo. Ni uhakika wa kupata matokeo. Ungeweza pia ukaandika maombi yenye uhakika wa kuleta matokeo. Nayo pia ingekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka twende kwenye Mathayo 21. Tutaanza mstari wa 18, tutasoma mpaka mstari wa 22. Mathayo 21, 18 hadi 22. Na kwa kweli watu wote ambao hawajahudhuria leo wanathibitisha kabisa kwamba wao ni fungu la kukosa. Najua kuna watu wanatembea kwenye laana hata kama wameokoka. Yaani mambo mazuri wanapishana naye. Naye ndugu yangu mmoja anashughulika na madini. Huwa anaenda mgodini vizuri. Anakaa, anaweza kata miezi 4, 5, 6. Alafu siku akitoka akaenda mjini kusalimia, huku nyuma wenzake anapata mawe. Miaka yote ndio imekuwa hivyo. Yeye anakaa vizuri kabisa. Lakini atakapotoka tu akasalimia ama aende wapi, huku nyuma jamaa anachukua mzigo. Kitambo aje ajue hana lake. Sasa kuna wapendwa wengine nao wako hivyo. Okay, kwa hiyo Mathayo 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Anasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, yaani huyu ni Bwana Yesu. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tena leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza na nini? Na mtini. Sasa leo hii pia huwa tunazungumza na vitu, isipokuwa dunia imebadilika kidogo. Nikiwa nina gari mbovu ikanisumbua, nikafika nikasimama labda sokoni, alafu nikashuka nikabamiza mlango, alafu nikaitukana ile gari, alafu nikaipiga na mateke. Watu wote wanaangalia wanasema magari yanasumbua kweli. Yaani magari, wachana hicho chombo bwana. Yaani namuelewa kabisa. Lakini pia ukifika sokoni ukapaki gari, ukasema gari yangu nakupenda, umenisaidia sana. Wanasemaje? Una kichaa? Ha? Si ndio? Ukizungumza nao vibaya, matusi na vurugu, magari yanasumbua. Ukiwekea mkono wanasema gari yangu nakupenda jamani, yani unanisaidia wewe, yani ni mzuri. Wanasema nini? Uone dunia ilivyoharibika. Sawa? Kwa hiyo anasema Bwana Yesu ameenda kwenye mtini akitafuta matunda, akakuta matunda hakuna. Kwa hiyo akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Na ndio ilikuwa njia pekee ya huu mtini kutii neno la Yesu. Namna pekee mtini usitoe matunda tena ni kunyauka. Sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo anaendelea mstari wa 20. Anasema wanafunzi wake walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati mbaya wakina Ima wameninyima ubao. Kwa hiyo napenda marembo zaidi kuliko ufahamu.
Kwa hiyo kuna vitu kuvielezea itakuwa ni ngumu kweli. Ningekuwa na ubao ningekuelezea ukaelewa. Lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu kuna ndio hivyo yani, sasa ndio hivyo. Kuna mhasibu hapa ndani? Hamna mhasibu? Hamna anasomea uhasibu? Tulikuwa tunafundishwa wakati tunafundishwa uhasibu na unaulizwa substance of form, kwamba mpangilio ama kile kilichoko ndani. Okay, tuendelee. Tuende taratibu. Kwa hiyo nitajitahidi kuelezea kadri nitakavyoweza, lakini ni ngumu. Ni ngumu. Lakini tutaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu amezungumza na mtini, mtini umenyauka, mitume wameona, mitume wameshangaa kwamba mtini umenyauka. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia, mkiwa na imani na msipokuwa na shaka. Sawa? Mkiwa na nini? Na imani na msipokuwa na nini? Na shaka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja. Sawa? Unaweza ukawa na nini? Na imani na shaka kwa wakati mmoja. Na kiukweli kinachosumbua Wakristo wala sio kutokuamini. Kinachosumbua Wakristo ni shaka. Kwa hiyo anasema mstari wa 21, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu, sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka katupwe baharini, itatendeka. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka, sio tu kwamba utatenda, lakini pia una uwezo wa kusema. Sawa si sawa? Mnanisikia vizuri? Ukiwa na nini? Na imani, usipokuwa na nini? Na shaka, utafanya nini? Utachukua hatua. Ukiwa na shaka hautafanya nini? Hautachukua hatua. Wala msiende kirohoroho sana. Mtu akaja akakueleza, bwana sikiliza, sasa hivi kuna mafuta mapya ya chakula yametokeza. Yaani ni mazuri kweli, yanasaidia watu wenye pressure, yanasaidia watu wenye kisukari, yanatoka Kenya. Na ukienda pale boda mzigo unapatikana. Kwa hiyo ukienda pale Namanga ukachukua mzigo wa shilingi milioni 5, alafu ukaja ukasambaza kwenye maduka hapa, ndani ya wiki moja unakuwa umeshakusanya hela yako, unatengeneza faida ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo ukileta mzigo wa milioni 5 tayari una milioni 7, ukitoa gharama yako ya usafiri 150,000 tayari umebakiwa na milioni 1 sijui laki ngapi, 850,000. Unasikiliza ile hesabu, unapiga mara 4 kwa mwezi, nikiweza kuifanya tayari nitakuwa nimeshazungusha tap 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 karibu milioni 8 hiyo, unafurahi. Sawa? Unaanza kujipanga, unataka kufanya hiyo kazi, si ndio? Mpaka wazo linanyanyuka. Ama unakutana na mtu anasema TRA wakukamata, hela yote inapotea. Jamaa amekuingizia nini? Shaka. Ule moto tena unafanya nini? Unakata, unaanza niende au nisiende? Wangapi wananielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo shaka inazuia imani isifanye kazi. Lakini pia shaka itazuia imani yako isikamilishe kazi ambayo umeituma. Mfano mzuri, Petro alianza kutembea juu ya maji. Ukienda kwenye Mathayo 14. Alafu alipoona mawimbi yanapiga upepo, Biblia inasema nini? Akaogopa, akaanza kufanya nini? Kuzama. Akasema, Bwana Yesu niokoe. Yesu akamwambiaje? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa shaka pia itazuia imani yako isikamilishe. Sasa wewe kama Mkristo huna tatizo la imani. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Ukisema hauna imani, maana yake ni kwamba wewe hujaokoka, wewe ni mpagani na unakwenda shimoni. Lakini kila mtu aliyezaliwa mara ya pili imani anayo. Shida ya watu wengi ni kwamba wana shaka na imani kwa wakati mmoja, na wanakuwa na shaka kwa sababu wanasikiliza vitu ambavyo havipo. Aidha wanasikiliza akili zao za bendi moja, ha? Ama wanasikiliza watu wengine wanaoingizia matakataka kwenye akili. Ngoja nikupe mfano.
Uwezi ukashinda tangu asubuhi mpaka jioni umefungulia redio ya mnasema ya nini? Ya Kikristo. Chukulia sijui mna redio Shalom, sijui mna redio inaitwa nini nyingine? Safina, na nyingine sijui inaitwa nini? Habari Maalum. Yote tangu asubuhi mpaka jioni unasikiliza. Unajua ni watumishi wa aina ngapi wanapita pale? Unajua ni utumbo wa namna gani unazungumzwa pale? Mmoja atakuja atakufundisha vizuri, imani yako itanyenyuka. Alafu atatokeza mwingine atakuja ataitengua imani yako yote. Hebu mwambie jirani yako sio sifa kusikiliza redio za Kikristo asubuhi mpaka jioni. Mwambie ni uenda wazimu. Ndio maana Wakristo wengi wako confused, wamechanganyikiwa. Okay, wengine madhania utani. Miaka mingi iliyopita nikiwa redio moja pale Mbeya, nikaamua kwenda live siku hiyo studio. Kwa hiyo nikawahi vizuri dakika 15 kabla ya kipindi changu. Mbele yangu alikuwepo bwana mwingine wa dhehebu lingine anafundisha. Yaani yule bwana alikuwa anaongea, amefundisha watu, anasema hivi. Amezungumza habari za Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kwamba Yehoshafati walimlilia Mungu, alafu Mungu akaweka waviziaji. Kwa hiyo maadui wa Israeli wakapigwa. Kwa hiyo amewaelezea vizuri kwamba waviziaji hawa ni malaika, wako malaika special kwa ajili ya hii kazi. Alafu akaanza kusema hivi, wewe ambaye una kazi, umeajiriwa, alafu unaringia kazi yako, Bwana na aweke waviziaji wakupige. Wewe ambaye una biashara, Bwana aweke waviziaji wakupige. Wewe nusu, almost dakika 20 nzima. Ha? Okay, umemsikiliza huyo, ukatoka bosi akakwambia kwamba tunapunguza watu kazi, utasemaje? Mungu ameweka nini? Kunifanya nini? Kunipiga. Unaona utathubutu hata kupinga hiyo kupunguzwa kazi? Kwa hiyo sio sifa. Watu wanasikiliza korokoro chungu mzima. Chagua mtu wako mmoja, wawili, watatu ambao unasema mafundisho haya haya yananijenga imani. Hiyo nyingine yote ni matakataka. Ngoja nikwambie. Mara ya mwisho mimi kusikiliza redio Injili Tanzania hii ni mwaka 2009. Mungu aliniambia ni marufuku kusikiliza wahubiri wa Tanzania kwenye redio na ni marufuku kuangalia kwenye television. Kwa sababu nilikuwa nakaa muda mwingi nabishana na redio. Unajua hajawahi kupata. Wakisema hivi nasema sio hivyo, imeandikwa hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza kuongea na redio. Wangapi wanajua sio dalili nzuri sana. Kwa hiyo Mungu akaniambia acha. Na shida yenu ninyi mkisikiliza, hata kama yule mtu ameongea uongo, unafahamu kabisa kwamba ni uongo, wala haupingi ule uongo. Na Biblia yangu inasema kila ulimi utakaofanya nini? Utakao kuhukumu, utauhukumu kuwa nini? Makosa. Wengine mnanyamaza tu. Oh, wapendwa, kuzimu wameachilia magonjwa. Magonjwa yanakuja kutoka kuzimu. Wana wa Mungu, magonjwa yameachilia. Alafu umekaa kimya hata ukatai. Alafu unashangaa ukijaribu kupona uponi. Zimeachiliwa roho za kuharibu biashara za watu. Oh, biashara za watu. Na wewe umekaa na biashara, umekaa kimya tunasikiliza. Oh jamani, umesikia nani hii? Biashara. Sikiliza vitu ambavyo vinajenga na kuimarisha imani yako. Usisikilize haya matakataka. Sasa nikuulize, nilikuwa nawaza leo asubuhi. Kweli kanisa linaitisha semina, wanaenda kujadili nini? Kitabu cha Ufunuo. Alafu wanachojadili nini? 666, sijui yebo yebo zimetengenezwa kuzimu, sijui pipi za ivory zimetengenezwa. Hivi kweli inasaidia nini kwenye uzima wako wa milele? Kama sio huyo mfundishaji amevuta bangi na wewe ambao unasikiliza umevuta bangi leo kwa kinyesi. Honestly, inakusaidia nini kwenye maisha yako? Inakujengea nini? Wewe umeshanisikia mimi naangaa kufundisha mambo ya Ufunuo hapa, kitabu cha Ufunuo. What for? Kristo mwenyewe hamjamuelewa. Imani yenyewe inavyofanya kazi hujaielewa. Mamlaka uliopewa hujaielewa. Baraka uliopewa yaani una mambo kibao hujaelewa, unaenda kwenye mambo magumu. Ndio mimi mtu akiniulizaga swali namuuliza, hilo swali lako lina jibu lake nikikupa, linachangia nini kwenye uzima wako wa milele?
Vitu vingine mnataka kujua mkabishane tu. Tuyaache hayo. Kwa hiyo turudi hapa. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na nini? Na shaka. Kwa hiyo kuna uwezekano wa imani na shaka kuwa sehemu moja, vyote viwili vikafanya kazi kwa pamoja. Sasa sitaki kuzungumzia sana huko. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuambia kwamba kila mtu alizaliwa mara ya pili anayo nini? Imani. Hakuna, ukisema hauna imani maana yake ni kwamba wewe hujazaliwa mara ya pili, haujaokoka. Na wala imani ya kuleta matokeo huhitaji iwe kubwa sana. Kwa sababu tunaona sehemu nyingine Bwana Yesu anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali. Yuko yule mzee wangu wa wapi sijui wanaita wapi kule juu? Panda huko juu kwa Kimandolu kule juu wanaita nini? Vijiji vya kule juu Kimandolu. Sio Mangata. Oldadai. Alituletea mbegu hapa ya nini? Ni kama vumbi. Kamata kavumbi kembamba juu ya meza ndo ile mbegu ilivyo. Yaani kwa jicho kuiona uwezi, unabidi uisikilize kwenye vidole. Bwana Yesu anasema ukiwa na imani kama hiyo, milima inahama. Sasa wewe umepewa imani ya Yesu. Fikiria una imani ya Yesu. Yaani Yesu amekuja ameifanyia kazi, imethibitishwa, imepigiwa muhuri wa mbinguni Yesu. Huku si mnapiga TBS? Si ndio? Tanzania Bureau of Standard. Sasa kuna mbinguni Bureau of Standard. Mbinguni Yesu. Kwamba kitu ni safi. Mwambie jirani yako huna tatizo la imani. Unasumbuliwa na mambo mawili. Moja, unasumbuliwa na shaka ambayo chimbuko lake ni umbumbumbu. Tabasamu tu, hata ukinuna wewe tabasamu tu, nakusaidia. Ni umbumbumbu tu unakusumbua, hamna kitu kingine yani. Maana wengine wanavyotumia imani ni kama Abunuwasi. Wangapi wajua story ya Abunuwasi? Watoto wadogo hawajui. Abunuwasi anakaa kwenye tawi la mti, alafu anakata kwenye kiungio hapo. Wangapi unajua atakapoelekea? Kwa hiyo anasema unaweza ukawa na imani lakini wakati huo huo ukawa una nini? Una shaka. Na shaka ikishaingia, kumbuka, shaka haimzuii Mungu kutoa. Shaka haimzuii Mungu kukusaidia. Shaka haizuii Mungu kushughulika na mambo yako kama ambavyo nitakuonyesha. Shaka inakuzuia wewe kupokea. Shaka haimuathiri Mungu, shaka inakuathiri wewe. Ndio anasema ukiwa na shaka, ukiwa na imani, usipokuwa na shaka utatenda ama utasema. Ukiwa na shaka utasema. Sawa? Sawa? Wangapi wanajua kwamba neno linasema wazi kabisa ukiweka mkono juu ya wagonjwa atapata afya? Kwani ukiingia mahali alafu ukaona mgonjwa ukataka kumwombea moyo unaanza kwenda mbio mpaka unataka kuchomoka. Kudum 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 kudum. Nini hiyo? Shaka. Tuyaache hayo. Sasa sikiliza hii. Pointi yangu haiko huko. Pointi yangu iko hapa. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Mambo mawili nataka tuiangalie haraka haraka hapa. Jambo la kwanza, Bwana Yesu anasema hivi kwamba kitendo cha yeye kuzungumza na mtini na kusema tangu sasa mtu asile matunda kwako tena, ama yasipatikane matunda kwako tena, ilikuwa ni maombi. Naam? Nirudie. Mmenisikia mjanisikia? Amesemaje? Angalia ile sentensi aliyosema pale juu kwamba alisema yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Anasema hiyo sentensi ni maombi. Alikuwa anazungumza na nini? Na mtini. Kwa hiyo Yesu anaenda kuzungumza na mtini ni nini? Maombi. Mbona mnashangaa? Kwa mnadhania maombi ni nini? Mmeshazoea. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja kwa spidi ya ajabu kwa mara nyingine tena, mambo yamebana hujawahi kuona. Ya, kuna ya hivyo. Lakini anakuonyesha wazi kwamba unapozungumza mbele ya Mungu hicho unachokizungumza ni maombi. Kwa hiyo mtu anakuuliza biashara yako vipi? Ukasema kwa nini biashara kichomi kitupu? Unadhani wakiitwa wenye biashara na mimi nitatoka? Hayo ni nini? Maombi.
Kwamba biashara yako lazima ihakikishwe imekuwa nini? Kichomi. Sawa? Sawa? Ukisema huyu mtoto ataniua kwa pressure, maana yake nini? Lazima ihakikishwe kwamba mtoto anakuwa manyigu na wewe pressure inanyanyuka. Ukisema madeni yatanifunga mwaka huu. Ha? Ha? Na nazingatia, unajua kichekesho, unapozungumza mambo mabaya juu yako ama juu ya mambo yako, wala huwa uingizi shaka. Oh haleluya. Yaani unaipiga kitu original yani. Lakini ukizungumza mambo mazuri ndo shaka inanyanyuka yani. Wakati uko busy unalaani biashara yako, unalaani mwili wako, unalaani nini. Ndio maana kati ya ugomvi nilionao na napenda huwa napenda kuambia watumishi ambao nimepata fursa kukaa nao, hebu usiwe mjinga kwenye kuhudumia watu. Ni rahisi sana watu wakaja kwako kukuelezea matatizo yao, alafu ukayasikiliza pasipo kumsaisha, ukaongea naye kwa kukubaliana na yale matatizo alionayo. Hiyo inageuka inakuwa maombi ya nini? Ya mapatano. Na siku chache zilizopita niliitwa mahali nikaenda. Alafu kuna ndugu mmoja kwenye hiyo familia ana matatizo, wamehisi. Kwa hiyo natakiwa nikalipue. Nilichofanya, kasema tuombe. Nikaomba, nikabariki familia nzima pamoja na huyo ndugu, nikabariki kusudi la Mungu ndani ya huyo ndugu. Lakini ingekuwa ni nyepesi sana kusema nangoa, napathua. Very simple. Hamtaki tena. Imekuwa too much, eh? Nadhani kutoka kwenye mitego. Sikiliza. Pima kwenye maisha yako mwenyewe. Angalia kipindi ambacho ulizunguka kila mpendwa unayekutana naye unamuelezea matatizo yako, jinsi matatizo yako yalivyozidi kuwa makubwa. Na angalia kipindi ambacho uliamua kuzungumza neno, in fact wala ukuhangaika na mtu yeyote, ukakaa mbele za Bwana ukimshukuru kwa kile ambacho amekwisha kukifanya, jinsi ambavyo matatizo ya kuchukua muda. In fact na wewe unayependa kusikiliza matatizo ya mwingine, unasababisha matatizo ya mwenzio yaendelee kuongezeka. Wangapi wanajua imani inakuja kwa kusikia? Okay, unadhani ukiongea katika siku 30 za mwezi, siku 29 na nusu ukaongea kila siku ukisema mimi naumwa sana, mimi na matatizo sana, na madeni sana, unadhani kitatokea? Ndio maana hata ukiombewa madeni unasema haya kwangu hayaondoki. Ukiombea tatizo lako unasema huu ugonjwa huu hapana, hata madaktari yaani unaanza kusifia ugonjwa, unasema yaani huu ugonjwa wangu, hey, nimekwenda hospitali wamesema pressure ya namna hii mara ya mwisho kuonekana hapa ni kipindi bado hatujawa Tanzania, ni Tanganyika, mwaka 39. Yaani wanashangaa hata bado natembea. Yaani unaanza kusifia ugonjwa, yaani unazungumzia, yani unaburudika, yani ukishaanza kuona hivyo jua umekwisha. Hivi umewahi kuona mtu amevaa nguo chafu alafu anasifia nguo yake chafu? Ukuta mtu amevaa nguo chafu alafu anasifia nguo yake chafu, utasemaje? Uko gorofani utasema kukoje? Kuna shoti, si ndio? Okay, wangapi wanajua kwamba mwili wako sio wewe? Wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya nini? Ya mwili. Na mwili ni nini? Vazi lako. Nikuulize, kinachoumwa huwa ni wewe ama ni mwili? Lakini unazungumza sema ugonjwa wangu, malaria yangu, malaria hii ya kwangu hii inahitaji dozi kweli. Kwa hiyo hayo yanaitwa nini? Maombi. Bwana Yesu anasema yasipatikane matunda kwako tena. Anasema nini? Ni maombi. Na anasema ukisema pasipo nini? Shaka, lazima nini? Watu wengi wanasema sasa mwalimu, mbona nikizungumza mambo mazuri hayatokei? Lakini nikizungumza baya tu hilo hapo. Ni kwa sababu ukipiga baya hauingizi shaka. Lakini ukizungumza zuri, shaka za kutosha.
In fact nataka tukubadilishie jina, tukuite Shaka Zulu. Ndicho ambacho Bwana Yesu kwa anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Shaka nini? Ni kujiondoa katika nafasi ya kuamini. Lakini kuna kitu kingine anakizungumza kizuri hapa. Anasema naona wengi mmenuna, haina shida. Mimi naondoka kesho. Kasheshe na bai kwa pastor. Oh hallelujah. Angalia 21 anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Anasema nini? Kama unaongea kitu sawa, pasipokuwa shaka na maneno yako. Kuwa na shaka na maneno yako nini? Ni kusema kitu alafu baadaye ukabadilisha. Chukulia nimesema labda, nimeomba tuangalie muda sio mrefu, nikasema labda pikipiki yangu inakuja Jumatatu, alafu hiyo siku nilitoa tamko ilikuwa ni siku ya Jumanne, alafu siku zinakwenda hamna dalili ya pikipiki kuja, alafu ibilisi anaanza kukupiga pressure. Una hakika itakuja kweli? Yaani utaonekana wa ajabu kweli. Maneno yako maneno yako. Je, unabadilisha usemi ama unaendelea kusema vile vile? Okay, ngoja nikupe mfano mzuri labda utaelewa. Nadhani umeshausikia kwa nyuma, ngoja nirudie hapa. Nina shamba Dar es Salaam, watu wakapata ufunuo wakaamua kunishtaki Mahakama Kuu. Walivyoenda kushtaki, kitu cha kwanza nilivyoona ile mashtaka wakati nimeitwa Mahakama Kuu, nikasema Mungu, wewe ndiye mwenye kunihesabia haki, hakuna anayeweza kunishtaki. Warumi 8:33. Tena Yesu Kristo ndiye aliyekufa akalipia dhambi zangu, kwa hiyo hakuna wa kunihukumia adhabu. Kwa hiyo kesi hii ni batili. Sawa? Na nilikuwa natarajia nini? Nilikuwa natarajia kwamba ile kesi itupwe nje wala isifike popote. Lakini unajua kilichotokea? Kesi ilienda, baadaye ikaanza kuzungumzwa. Ibilisi akawa ananiambia, ehe, sasa unasemaje? Ulisema huwezi kushtakiwa na sasa hivi mnatoa ushahidi. Huu ushahidi ni nini kama sio mathibitisho kwamba umeshtakiwa? Msimamo wangu ukabakia pale pale, hakuna anayeweza kunishtaki. Mungu ndiye alinihesabia haki. Kwa hiyo hichi kinachoendelea naambia I don't care, ni batili. Neno linasema hakuna anayeweza kunishtaki, Mungu ndiye alinihesabia haki. Neno linasema hakuna anayeweza kunihukumia adhabu kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa. Kwa hata kama kuna makosa nilikuwa nimefanya, tayari Yesu alishalipia, kwa hiyo sihitaji kuyalipia tena. Kwa hiyo hii kesi ni batili. Tukaenda mpaka siku ya kutoa hukumu. Nimekaa hapo nje, Ibilisi anasema sasa unasema huwezi kushtakiwa wakati leo ndo hukumu inatoka. Nikasema msimamo wangu uko pale pale, hakuna Mungu amesema hakuna anayeweza kunishtaki, na kubaliana na kile ambacho Mungu amesema, hakuna anayeweza kunishtaki. Ibilisi anasema okay, ngoja tukaingia mpaka tumekaa mbele ya jaji, anaanza kusoma hukumu. Ibilisi anambia hapo unasemaje? Naambia hakuna anayeweza kunishtaki. Jaji akasoma hukumu. Akasema nimeangalia ushahidi ulioletwa. Hii kesi ningeweza kuiamua kwa namna mbili. Kitu cha kwanza, Huruma Gadi ametoa uthibitisho kwamba ni mmiliki halali na waliomshtaki wameshindwa kuthibitisha madai yao. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo wa kuitupa hii kesi nje na hao wamlipe gharama. Lakini naona ni hukumu kwa namna ya pili, kwamba hao walitakiwa wamshtaki yule aliyemuuzia Huruma Gadi ardhi. Kwa kuwa hawakuwashtaki wale waliomuuzia Huruma Gadi ardhi, basi kesi hii ni batili, ichukuliwe kwamba haikuwahi kuja Mahakama Kuu. Inaanza kuja kuja. Hiyo inaitwa ngoma nini? Msimamo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Hata kama nakata roho nakufa, lakini I don't care. Usibadilishe msimamo, weka msimamo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Hubadilishi kwa sababu hali imezidi kuwa mbaya, hubadilishi kwa sababu mazingira yamekuwa tofauti. Weka msimamo wako. Mnanielewa ama mnielewi? Tumeelewana mpaka hapo eh? Inakuja kuja. Kama Mungu amesema wewe ni mshindi, sema nini? Hata kama kila kitu kinasambaratika, yaani usibadilishe hiyo kauli yako. Mazingira yataleta shaka kwa sababu maneno yako ndo yenye nguvu.
Nitakuonyesha muda mrefu. Mungu hajibu sawa sawa na kitu kingine, anajibu sawa sawa na maneno yako. Hilo niliachia hapo. Muda umeisha sasa. Tunafanya? Tuendelee. Nimetiwa moyo. Sasa labda nitilie mkazo kidogo ile la maneno kabla ya kuingia mstari wa 22. Twende tukaangalia Marko 11, story hii. Tuanze mstari wa 20 mpaka wa 24. Anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Kwa Kiingereza anasema have faith in God. Muamini nani? Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini, wala asione nini? Shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Sasa mstari ni usome kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, sawa, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Aamini mambo yote anayoyasema kuhusiana na lile jambo yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Si wengine mnaamini kwamba maneno yanayofanyiwa kazi ni yale tu uliyofanya ukiwa kwenye chumba cha maombi, baada ya hapo ukitoka unaongea vyovyote unavyotaka. Amesema maneno yote. Kwa kawa unasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na Baba asante, leo hii nimepokea uponyaji wangu. Oh haleluya, ukashangilia. Alafu ukatoka hapo nje, alafu akamwambia tena tukatembee tembee kidogo, ukasema aisee naumwa, siwezi. Maneno yote anayoyasema kuhusiana na hilo jambo atafanya nini? Atafanyiwa. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Sielewi kwa nini uponyaji wangu haudhihiriki. Mambo yote anayoyasema yatafanya nini? Yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo ukisema sielewi kwa nini uponyaji wangu haudhihiriki, inachukuliwa kwamba hautaki uponyaji wako ufanye nini? Ndio maana kama una akili timamu, Bwana Yesu asifiwe, mimi nilivyozoea, nikianza kupata shambulizi kutoka kwa adui, siambii mtu, wala huwezi jua. Kwa nini nikueleze wewe domokaya alafu uanze kunichanganya kila siku, uanze kunichanganya, unaendeleaje? Maumivu yamepungua ama yameongezeka? Kwa hiyo nakaa ni kitu yangu mwenyewe yani. Tunaumana mumo kwa mumo yani. Ikienda vizuri, ikienda vibaya ni siri yangu, lakini nikishakwambia wewe, serious nakwambia. Angekuwepo mke wangu hapa angekwambia sisemi, wala huwezi jua. Naweza kueleza tukio limeshaisha. Kwa sababu nikikwambia sasa hivi utaongeza ameni yako ya kutokuamini hapo. Kwa hiyo maombi yetu ya mapatano tunakwamia hapo hapo, hatutoki. Okay, imagine umeambia watu 10 unaumwa. Alafu ibilisi asipokuwa na adabu na pampasi yake, atahakikisha hao watu kila siku wanapishana kwenye simu. Gideoni vipi? Lile tumbo bado linauma sana. Kuna daktari mzuri umemsikia specialist wa KSMC. Unaanza kupata shida ya kujibu. Unawajibuje? Sio waamini kama wewe, unaanzaje? Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Wamekata. Kanyanyuka mwingine. Gideoni vipi? Usiku ulala vizuri? Umeshaanza kuanza kula vizuri? Na wewe umetoka kutapika hapo wakati umetoka kula. Unajibu. Si, yani kadri ulivyoisambaza umefanya maisha yako yawe magumu mno. Hata usipotabasamu haina shida. Nakusaidia ikusaidie. Ndio maana pia watumishi, najua wako watumishi, msaidieni watu wasiongee matatizo yao. Sio sifa. Sio sifa.
Inakuja ikuje? Inakuja ikuje? Unajua vitu vingine, ngoja nitoe mfano mwingine mdogo. Mtoto wangu wa kwanza na wa pili wamepishana miaka 10. Miaka hii 10. Kwa nini? Kwa sababu hapo katikati mke wangu mimba zilikuwa zinaharibika. Alishaharibu mimba 3. Na nakumbuka kabisa wakati anaharibu ya kwanza akanielezea, nikamuuliza nini kimetokea? Akaniambia sijui ameota, sijui usiku imekuwaje, sijui kitu gani kitu gani, sijui ameambia ndugu zake huko kwao amemwambia sijui vitu gani, vitu gani. Kwa hiyo alivyoambiwa, kwa kuwa naye amelelewa enzio mimi ndo kwanza nimetoka baa. Na konyagi lakini na hekima. Oh haleluya. Unajua kitu ambacho Mungu alinisaidia? Hakuruhusu niwe mlokole. Yaani hiyo ndo kitu alinisaidia. Aliniokoa bila kuwa nimeruka stage ya ulokole. Kwa alivyonieleza nikamwambia sikiliza, safari nyingine inayokuja ukipata ndoto hiyo mchezeshe nje, ukipata ndoto sawa, usiizungumze, usiniambie mimi, usiambie mtu yoyote, wala usifanye maombi dhidi ya hiyo ndoto, funga mdomo wako. Nikamweleza, lakini akaenda kukutana na wataalamu wa vita. Kwa alipopata nyingine, alivyoota akawapigia baba mchungaji manabii simu. Hiyo ni wachawi wanataka kuchukua mtoto, tufanye maombi. Wakaanza pi pang, kitu fyang kikatoka. Unaelewa? Ikaja safari ya tatu, nikaambia aise, ukiota usinihadithie mimi, yaani hata wewe mwenyewe usijihadithie ndani ya kichwa chako, fanya kama vile ukuiota. Hakunisikia. Akachukua vitabu maombi ya mlima wa moto, sijui moto kwa moto, sijui maombi ya kitu gani, akakamata fyanga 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 fyu. Nikamuuliza, ndugu, hujachoka tu? Kwa hiyo baadaye akaamua kunisikiliza, akakamata nyingine, zikaanza hizo ndoto. Akajifunza kufunga mdomo. Hakuniambia, hakuambia wa kina uchwara, wala hakujihadithia mwenyewe. Wacha kuomba, yani hakufungua mdomo kwa sababu ukishasema ile ndoto, manake maneno yako yanaipa uhai kile kitu. Hii dunia inaongozwa na maneno. Hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka hapa duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Na my friend, inapofika kwenye kitu kinakuhusu wewe, ukikitamka wewe kina nguvu kuliko angetamka mchungaji, mtume na nabii. Kwa hiyo akajifunza, hakuwahi kuisema, hakuwahi kunihadithia. In fact hata mpaka leo hii sijawahi kumuulizaga wakati ukiwa una ujauzito wa mtoto wa pili uliota ndoto gani, sijawahi kumuuliza. Alipokamata watatu sijawahi kuuliza. Alipokamata wanne ambako tumepiga break sijawahi kuuliza, na wala sina mpango. Sasa wengine hapa mkiota mnahadithia mpaka Radio Safina. Si sahihi, kwa sababu yale unayoyasema yanakuwa nani? Ya kwako. Yanafanywa si Bwana Yesu anasema maneno yako, mazungumzo yako ni nini? Maombi. Tunaelewana tuelewane? Tunaelewana tuelewane? Kwa anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa piga picha hii kwa ajili ya kuokoa muda. Anamaanisha nini Bwana Yesu? Anamaanisha kwa kuwa maneno yako yanafanyiwa kazi, mstari wa 24, kwa sababu hiyo, hiyo ipi? Kwa kuwa maneno yako ndiyo yanayofanyiwa kazi kama maombi. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa kifupi anasema kwamba maombi yako yanajibiwa sawasawa na maneno uliyoyasema. Sawa? Ngoja nikupe mfano mdogo tu. Chukulia mbinguni kwa Mungu ni jikoni, kwenye mgahawa.
Sawa? Sawa. Unapewa kile ulichoagiza. Kama uamini, nenda maeneo ya stendi ukaagize. Na kama hautaki watu wajue unakula nini, si utafanyaje? So jamaa anafanyaga? Anasimama pale anaandika. Anasema, mjomba, wali nyama, kuku ugali, ugali kisamvu kwa mjomba hapa. Yaani kule kwenye kuku haonyeshi vidole yani. Kwenye hii ugali kisamvu na anakuwekea. Kwa hiyo watoto wanageuka. Huyu anayepiga ugali kisamvu. Lakini point ni nini? Huyu anayechukua oda anavyomueleza yule wa jikoni kinatakiwa chakula fulani, yule wa jikoni hawezi akaleta akasema a, mimi nimemwangalia huyo jamaa amenenepa mno, nimeona akila wali na kuku ataendelea kunenepa, kwa hiyo nimeamua kumpa muhogo wa kuchemsha na chai ya rangi. Kuna kitu cha namna hiyo? Hamna. Kwa hiyo kama huku duniani tunaheshimu utaratibu, je, si zaidi mbinguni? Kwa hiyo unapofanya maombi maana yake ni kwamba unapeleka oda yako wapi? Mbinguni, na oda yako itafanywa kazi. Sasa kwa sababu ya kuokoa muda, twende kwenye Danieli nikuonyeshe haraka haraka, alafu twende kwenye pointi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ama mnielewi? Ama imekaba sana? Maana wengine wanaona mmenuna, na wala mimi hamnibabaishi mkinuna. Sio ninyi mlioniandika kazini, wala hamwezi kuniondoa. Ha? Danieli 9:20, Danieli alikuwa anafanya maombi, malaika Gabrieli akatokeza. 20 tumeanza mbali sana. Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 21. Asa, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule, yani Gabriel malaika, niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akaongea nami akasema, ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Sikia mstari wa 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Anasema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Mwanzo wa nini? Ilitolewa nini? Manake mwanzo wa maombi yake mbinguni ilitolewa nini? Amri. Shika hiyo. Sema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Okay. Twende mlango wa 10. Danieli anafanya maombi tena. Malaika Gabrieli anatumwa kwa mara nyingine tena. Tuanze mstari wa 11. Kwa hiyo malaika Gabrieli anamwambia Danieli hivi, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana. Kitu cha kwanza, yeyote anaenda kumwomba Mungu, Mungu anakupenda. Yaani anafurahia. Sina muda tu wa kukuonyesha hapa, lakini ningeweza kuonyesha mara ngapi Mungu anasikia raha watu wanapomuomba. Yaani anafurahi kweli. Kwa anasema akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa nataka nichanganye mlango wa 9 na mlango wa 10 tutoe sentensi inayoeleweka. Sawa jamani? Kwa kifupi, Gabrieli anamwambia Danieli hivi, e Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni. Yalisikiwa na nani? Na Mungu. Amri ikatolewa, nami nimekuja duniani kutenda sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo maneno yanatoka kwenye kinywa chako yanakwenda kwenye masikio ya Mungu, alafu Mungu anarudia kusema maneno kama ulivyomwambia masikioni mwake, anayasema vivyo hivyo. Sawa? Sawa? Anawaagiza malaika waje wafanye vivyo hivyo kama ulivyosema. Okay. Tuko sawa mpaka hapo? Ama hatuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maana kuwa mwangalifu sana unazungumza nini. Okay. Tena nikakuonyesha sehemu nyingine moja ya mwisho. Wangapi unakumbuka wana wa Israeli wametumwa wapelelezi 12 waende wakapeleleze, alafu walivyorudi wale 10 wakasema kwamba hatuwezi kuchukua nchi, wale wawili wakasema kwamba tunaweza. Wangapi nakumbuka story? Mnaikumbuka? Mnakumbuka? Alafu Israeli wakaanza kusema ni afadhali tungerudi kwenda kufia wapi? Misri, ama tungeenda kufia wapi? Jangwani. Unakumbuka story? Eh?
Angalia ule mstari wa 27. Angalia Mungu anavyomwambia Musa. Anasema, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Ushahidi wangapi? Wa pili. Mungu anasemaje? Anakufanyia kama ulivyosema masikioni mwake. Kwa hiyo wale 10 waliosema tutakufa walikufa pale pale. Na wale wengine wa Israeli walioingia wakaanza kulia nao usiku kucha, oh, tutakufa, wakaenda wakafia jangwani. Wale waliosema tunaingia na kuchukua nchi bila shaka wakaingia. Tuko sawa? Kwa hiyo ukisema mbele za Mungu kwamba haiwezekani, anasema poa. Na ukisema inawezekana, anasema nini? Poa. Wewe unasema nini? Ha? Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele yako, biashara yangu inakwenda vibaya, biashara yangu kwa kweli inadorora, ni mdororo wa hatari tangu corona nakwambia. Yaani Mungu, chakula hakuna, hii biashara imekuwa hasara tupu. Yaani ukiangalia na mapresha yameanza kupanda, oh, karibu na kufa Mungu wangu. Anasema, hebu muulize jirani yako, wewe unaombaje? Unajua binadamu, mtu anakuja anasema, pasta, nimekuja nahitaji maombi. Ehe, nini? Naomba umuombee mwanangu anakuwa wa mwisho darasani. Tunaita nini hiyo? Sema ganja. Badala uje umwambie mchungaji, pasta, naomba tuombe mwanangu awe wa kwanza darasani. Kwa jinsi akili yako imekuwa fiatu, tunasemaje? Tuombe mwanangu anakuwa wa mwisho darasani. Na yale unayosema ndo anafanya nini? Na mchungaji naye kama hajakaa sawa anasema tuombe. Wawili wamefanya nini? Bwana Yesu anasema wawili watakapopatana duniani juu ya jambo lolote watafanyiwa na baba yangu aliye wapi? Kwa nini mmepatana? Amesema mtoto wake anakuwa wa mwisho wapi? Shuleni. Baada ya hapa nitatoa fursa yenyewe matatizo mje mnieleze. Hamtaki tena? Si. Usiende kupeleka mbele za Mungu tatizo ulilonalo. Sema kile ambacho unakitaka. Unapanielewa? Si ndio? Nenda kaambie mchungaji, najua neno linasema Mungu amebariki kazi ya mikono yangu, na kwamba cheo hakitoki kaskazini wala kusini, cheo kinatoka kwa Bwana. Tupatane ili neno liwe halisi katika maisha yangu. Kuna nafasi naitaka. Usiende mchungaji. Yaani mchungaji nakwambia kwenye ile kampuni wananichukia, sio kwa sababu nimeokoka, na miaka 8 hawajawahi kunipandisha cheo, hawajawahi kuniongezea mshahara. Yaani na jinsi ninavyoona kama vile wanataka kunifukuza. Naomba uniombee wanipandishe mshahara. Mambo yote anayoyasema yanafanyika. Sasa nani mwangalia? Mmeshapata picha? Kwa hiyo ukiongea Mungu anafanya nini? Anasikia, anatoa amri sawa sawa na maneno yako. Kwa hiyo malaika wanakuja hapa duniani kufanya sawa sawa na wewe ulivyosema. Yesu ni Mungu amewaagiza, lakini Mungu amewaagiza sawa sawa na maneno yako. Ndio maana Isaya 65:24 anasema hivi, kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, wakiwa katika kusema nitafanya nini? Nitasikia. Kwa nini anasikiliza? Ili atoe amri kwa nani? Kwa malaika. Sasa mara ngapi ulikuwa unaletewa vitu na malaika ukacancel? Bwana Yesu mtumishi, Bwana Yesu asifiwe mtumishi Gideon. Kile kitu choniombea kijatokea bado. Hawajaniita kazini bado. Kwani usije ukaseme mtumishi Gideon, hebu tupatane, ulisema kwamba wataniita kazini.
Siku zimeshapita nyingi, kwa hiyo najua siku za kuingia kazini zimekaribia. Si ndio? Maana zilizopita ni nyingi, kwa hiyo zilizobakia ni nini? Chache. Kwa hiyo tupatane basi kitu kiende spidi. Okay, haina shida. Turudi Mathayo 21:22 sasa. Nimeeleweka mpaka hapo? Ni kozi fupi tu nakupitisha yani. Haleluya. Ni salamu tu. Kwa hiyo Mathayo 21:22 anasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Sasa hilo neno kuomba ukiangalia kwenye lugha ya Kigiriki, Kiyunani, pia linamaanisha desire, nini, shauku nadhani. Pia linamaanisha to call forth, kuita, lakini pia linamaanisha kuomba. Tuko sawa? Sawa? Sawa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema na yoyote mnayoyataka, ungeweza kusema hivyo. Sawa? Na yoyote mnayoyataka, ama na yoyote ambayo mna shauku ya kuyaona. Sawa? Na yoyote mnayoyataka katika sala, katika maombi, mkiamini mtapokea. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya Kiingereza. Biblia ya New King James Version NKJV wamepatia. Ndio maana nilikuwa nahitaji ubao, kwa sababu bila ubao huwezi ukaona kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Nitaisoma afu najaribu kuelezea. Anasema, and whatever things you ask in prayer, comma, believing, comma, you will receive. Sasa watu wengi wanaposoma mstari na hata Biblia nyingine zilivyotafsiri mstari wameuandika vibaya. Tanzania hawajaenda shule. Maana wengine wanasema hivi, and whatever things you ask in prayer believing, comma, you will receive. Sasa ni vitu vile tofauti. Okay, sentence ile, ngoja nianze na hii sentence ya mwisho. Wengi wameandika hivyo, ambao wanasema and whatever things you ask in prayer believing you will receive. Kwamba anasema na yoyote mnayoomba katika maombi mkiamini mtapokea. Maana yake nini? Kwamba ukiamini kwenye maombi yako utapokea. Na kimsingi sicho kinachosemwa hapo. Kinachosemwa ni hivi, and whatever things you ask in prayer, comma, believing, comma, you will receive. Kwamba anasema yoyote unayoyaomba katika sala, koma, ukiamini, koma, utapokea. Na kuamini huku hazungumzii kuamini kuhusu maombi yako, anazungumzia wewe kuamini kuhusu hicho unachokitaka. Ile ya kwanza ilikuwa inazungumza kana kwamba, ya Kiswahili anasemaje? Anasema, angalia, anasema na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini, koma, mtapokea. Ana kuonyesha kana kwamba ni wewe kuaminia maombi yako, kuwa na imani kwenye maombi yako. Na Biblia haizungumzii hivyo. Inazungumzia wakati uko kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi unaamini nini kuhusu kile unachokitaka, sio unaamini nini kuhusu maombi yako. Na wachanganya? Mnaanza kunielewa? Ama nirudie, ngoja nirudie kidogo. Hazungumzii wewe kuamini kwenye maombi yako. Anazungumzia wewe kuamini kwenye kile ambacho unakitaka. Unaamini nini kuhusu uponyaji wako? Hajasema unaamini nini kuhusu maombi yako ya uponyaji. Unaamini nini kuhusu uponyaji wako? Unaamini nini kuhusu mtaji unaoutaka? Unaamini nini kuhusu huyo msumbufu unataka kujenga naye maisha? Na sorry, mme unataka kujenga naye maisha. Sorry. Huyo. Mbona kina mama amecheka sana? Ni shida eh? Bwana atufanyie wepesi. Mnaanza kunipata? Hazungumzii wewe kuamini kuhusu maombi unayofanya. Anazungumza wakati umeingia kwenye maombi, unaamini nini kuhusu hicho kitu ambacho unakitaka. Sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Inaanza kueleweka? Sasa hapa ndo shida inapoanza kuja. Kwamba nikienda kwenye maombi Kulie na nataka uponyaji. Swali linakuja, ninaamini nini kuhusu uponyaji? Kwa sababu kile ninachoamini anasema ndicho ambacho nitapatiwa. Sawa? Ngoja nifafanue. Nikienda kwenye maombi nikaamini kwamba mimi ninaumwa, nimeenda Mungu aniponye. Kwa hiyo naamini nini kuhusu afya yangu? Kwamba mimi unaamini nini kuhusu afya yako? Kwamba wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo anasema hicho ndicho ambacho utapewa. Ndio watu kwa tunahitaji ubao. Mambo ya ima hayo. Nitarudia tena. Yaani usiseme vizuri. Si hapa ndo watu wengi wanaangukia pua. Si ndio? Mimi kweli naumwa na mwili, ukatai naumwa, kwamba hata ukiniona unaniona kwamba naumwa kweli, si ndio? Kwamba naumwa, yani niko naumwa. Okay. Nakwenda mbele za Mungu. Nasema naenda kwenye maombi. Si ndio? Naenda kutafuta nini? Unasema uponyaji. Okay. Kwa hiyo unamwomba Mungu afanye nini? Akuponye. Kwa nini unamwomba Mungu akuponye? Kwa sababu wewe nini? Ni mgonjwa. Kwa hiyo unaamini wewe ni nini? Kwa hiyo utapata nini? Inaanza kuja ikuja? Ha? Inakuja ikuja? Haikuji? Mama anasema haikuji. Lazima ije tu, maana ndio neno linaposema yani. Amesema na yoyote mnayoyaomba katika sala, inatakiwa iwe koma, mkiamini mtafanya nini? Mtayapokea. Unaamini nini? Sio kuhusu maombi. Unaamini nini kuhusu hiyo hali yako? Okay, tena taratibu. Chukulia wangapi wanajua? Okay, ngoja ni pause. Bwana Yesu alisema hivi, Yohana 15:7, ninyi mkikaa wapi? Ndani yangu, na maneno yangu yakikaa wapi? Ndani yenu. Ombeni nini? Lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Tunakubaliana mpaka hivyo? Tunakubaliana, tukubaliane? Okay, twende. Chukulia nimeenda kutafuta neno la uponyaji, si ndio jamani? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, nimeenda kwenye Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24. Anasema nini? Mtu mmoja atusomee. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24. Ama labda tumeanza mbali sana. Tuanze na Mathayo 8 kwanza 17. Inasemaje? Mathayo 8:17. Ama tuanze mstari wa 16 hadi wa 17. Mathayo 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Ehe.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema,
Ehe. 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 Ehe.
mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Mwenyewe ali wakati uliopo, uliopita, unaokuja. Kwa hiyo alifanya nini? Alitwaa na akachukua nini? Kwa hiyo kama amechukua unayo. Kama amechukua unayo. Kama amechukua unayo. Okay, tupoze hapo. Twende Petro wa kwanza 2:24. Sisi tunaomba sawa sawa na neno linavyosema, ama sio hivyo jamani? Ehe. Inasemaje?
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Na kwa kupigwa kwake mli, wakati uliopo, uliopita, unaokuja. Okay, mbele ya macho ya Mungu wewe umepona au hujapona? Wewe ni mzima ama sio mzima? Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu unataka kuomba sawa sawa na neno lake, unaamini sawa sawa na neno lake, ungeendaje? Lakini ungeendaje? Ungemwambiaje sasa?
Na ungekuwa unaamini nini ndani mwako? Ha? Kama unaamini hicho kilichosemwa, ungeendaje mbele zake? Kushukuru. Unaenda kumshukuru kuhusu nini? Uponyaji wako. Na yale unayosema ndo yanakuwa ya nani? Kwa hiyo ungeenda ukasemaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako mwingi ambao uliudhihirisha kupitia Kristo. Asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Na kwa sababu hiyo niko huru kutoka katika kansa hii, kutoka katika sukari, kutoka katika pressure. Ninakushangilia na kutukuza Mungu wangu. Nikurudishie nini? Mungu uliye mzuri kama wewe. Kabla hata sijazaliwa ulishanunua uponyaji wangu. Kabla hata ugonjwa hujaja katika maisha yangu ulishanunua. Na leo hii mimi ni mzima, nimejaa tele, buheri wa afya. Inakuja? Inakuja ikuja? Sasa anasema kwa kuwa unaamini kuwa wewe ulipona, anasema basi utapokea hilo jambo. Lakini ukiona ukasema Baba, mkongo inauma hujawahi kuona. Lu, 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 lu. Wangapi wanaona tunapoangukia pua? Kwa hiyo ile siku ninavyokwenda kumshukuru ndo naandika kwenye karatasi yangu, ndo siku ambayo nilichukua, nilirasimisha, niliachilia imani yangu ya kupokea nini? Uponyaji wangu. Nakuja ikuja. Kwa hiyo utakuta maombi yangu yamejaa nini? Shukrani pamoja na nini? Na sifa. Okay. Sasa natoka mfano mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio wakongwe kwenye huduma hii, mnafahamu wakati mnaanza kujifunza mlikuwa mabingwa kuomba msamaha wa dhambi usiku. Mnakumbuka? Na ukiamka asubuhi unaomba msamaha wa dhambi ambazo uliziota usiku. Tazama wewe ndio umejiotesha ile. Mnakumbuka hiyo? Alafu ukiomba unajisikia nini? Ovyo. Si ndio? Tukawa tukakufundisha kwambia sikiliza, neno linaonyesha Yesu sio tu kwamba alichukua dhambi zako tu, alichukua dhambi za ulimwengu mzima. Kwa hiyo mbele ya macho ya Mungu wewe ni mwenye haki, nini? Mtakatifu, hauna nini? Hatia wala nini? Si ndio? Wala lawama. Kwa hiyo wewe ni, kwa hiyo ukienda kulala mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Si ndio? Ukaanza. Si ndio? Kifaduro cha dhambi kikafanyaje? Kikapotea. Ulitumia nguvu yoyote? Aha. Lakini ukawa pia ulikuwa kabla ya kulala unafanya nini? Katika jina la Yesu Kristo naachilia upanga wa Roho Mtakatifu, naeka jeshi la malaika huko nje, naachilia na kisusio ya damu ya Yesu kwenye nguzo. Ngapi nakumbuka? Alafu ukilala wanakugonga, wanakupiga, wanakunyoa nywele zinazoonekana na nani hii, si ndio? Yote ni shida. Sawa? Tukakufundisha kwambia sikiliza, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Malaika wa Bwana wamefanya kituo akiwazungukia kuwaokoa wale wamchao. Tena uhai wako umefichwa pamoja na nani? Na Kristo katika Mungu. Ukasema kwa hiyo nifanyeje? Shukuru. Kwa hiyo kabla ya kulala ukafanya nini? Ukashukuru. Na ndio maana hata siku hizi hauombi tena. Na tunakuona mimi na Bwana kwamba usiku uombi tena. Hatukukwambia kwa kuwa sasa unatakiwa ushukuru usiombe tena. Tulisema tu kwamba badilisha namna unavyoomba, lakini hatukukwambia uwe mvivu wa maombi. Si ndio? Kwa hiyo ulivyoanza kushukuru mashambulizi yakafanya nini? Kwa nini yaliondoka? Yaliondoka kwa sababu ulikubali tayari unao ulinzi. Ulinzi ukaanza kufanya. Ndugu jamaa na marafiki zako kule hawajakubali bado. Wanafanya nini? Piga katika jina la Yesu Kristo, kata, pasua, peleka. Wakilala wanatembelewa. Wakitembelewa wakienda kwa wachungaji wakiuliza, anaambia inafanya kazi, wamekasirika, kwa hiyo ongeza. Kwa hiyo unaongeza, ngeu zinaongezeka. Mnanielewa mnanielewa? Kwa hiyo kama ambavyo ulikubali kwamba tayari dhambi zako zote zilishaondolewa na kwa maana hiyo wewe ni mwenye haki, Wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama. Ndivyo vivyo hivyo ukakubali kwamba wewe unao ulinzi. Sawa si sawa? Na ndivyo vivyo hivyo sasa hivi unatakiwa ukubali kama ni eneo la uponyaji tayari wewe ulikwisha. Kwa hiyo wewe uko nini? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Si ndio? Waefeso 1:3 anasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka ngapi? Zote za rohoni. Baraka nini? Ni uwezesho wa nini? Wa kiungu. Ni maneno ya uwezesho ya kiungu anayotamkiwa mtu au kitu. Baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Kwa hiyo kufuatana na Mungu wewe ni nini? Wewe ni nini? Wewe ni nini? Na ndo hapo muziki unapokuja. Niliwauliza kule Babati, kauliza mtu, na hata juzi nilienda hapo Meru nikauliza, kwa nini umefungua biashara? Kwa nini umefungua biashara? Kwa nini umefungua biashara? Ndugu akanijibu akasema, nimefungua biashara ili nipate faida. Nikamwambia okay, ili nini? Ili niwe tajiri. Nikamwambia kwa hiyo wewe sio tajiri. Umeongea haraka sana. Nirudie? Okay. Wakorinto wa pili 8:9 inasema hivi, Yesu alikuwa masikini, sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa maana hiyo wewe ni nini? Tajiri. Okay, ukienda kufungua biashara ili uwe tajiri, unasema wewe sio nini? Na yale unayoamini ndio yanakuwa ya nani? Wangapi wanaona utakaa uwe tajiri? Nimeongea haraka sana. Nirudie? Naona mnanielewa, nirudie. Si ndio? Yoyote myaombayo, si ndio? Katika sala, koma, mkiamini mtapokea. Kuamini nini? Kuamini kuhusu hicho unachokiomba. Wewe unataka nini? Utajiri, si ndio? Lakini neno linasemaje? Wewe ni tajiri ama sio tajiri? Kwa hiyo nikienda kufungua biashara ili mimi niwe tajiri, ninaamini kwamba mimi ni tajiri ama naamini kuwa mimi sio tajiri? Na kama mimi sio tajiri nitapokea nini? Kwa hiyo unasema natakiwa nifanyeje? Unatakiwa useme kwamba nimefungua biashara kwa ajili ya kudhihirisha utajiri wangu. Inakuja ikuja? Nimefungua biashara kwa ajili ya nini? Ya kudhihirisha nini? Utajiri. Kwa lugha nyingine, ile biashara ni kipokeleo cha transfer. Nahamisha utajiri wangu kutoka wapi? Hazina yangu ya mbinguni, ulimwengu wa roho, naileta katika damu na nyama. Kwa hiyo sifungui biashara kwa sababu natafuta kuwa tajiri. Nafungua biashara kwa sababu tayari mimi ni tajiri. Inakuja ikuja? Nimalizie na mfano huu niliutoa kule Babati, niliupenda. Tulisema mawazo, kwa sababu Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana kwa macho vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo neno la Mungu linakuruhusu wewe uweze kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, anasema kwamba Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe nini? Tajiri. Kwa hiyo kufuatana na neno wewe ni nini? Tajiri. Lakini utajiri uko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Lakini unataka wewe utajiri wapi? Katika damu na sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Nikatoa picha hii, nikawaambia kule Babati kwamba mawazo yako ni ulimwengu wa roho. Kwa sababu unachokiwaza sasa hivi hatukioni, ni Mungu peke yake ndo anaona. Kwa hiyo mawazo yako katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo nikasema chukulia mfano huu. Ni umeamua unataka kupika ugali. Sawa? Sawa? Kwamba umekaa unasema mchana tule nini mchana tutakula ugali wa sembe na maharage. Taweka na kisamvu kidogo. Si ndio? Unawaza. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo picha ya ugali iko wapi? Picha ya maharage iko wapi? Picha ya kisamvu iko wapi? Wanaokuzunguka wanaona?
Sawa? Baada ya pale unachukua hatua, unawasha moto, si ndio? Kwa hiyo nakuja nakuta unawasha moto, si ndio? Alafu unachukua sufuria unachota maji. Nakuuliza unapika nini ase? Unanijibuje? Napika ugali. Kwa nini umenijibu unapika ugali? Kwa sababu ndio picha unayoiona wapi? Na umeamua hiyo picha lazima iwe nini? Halisi. Si ndio? Kwa hiyo unaniambia nataka kusonga nini? Ugali. Kwa hiyo uliwasha moto kwa ajili ya kusonga nini? Ugali. Ukachukua sufuria ukaweka maji kwa ajili ya kusonga nini? Nikikwambia kwamba ugali haupiki kwa maji, huwezi ukaweka maji kwenye ugali, unaniambiaje? Unacheka, si ndio? Ama sawa si sawa? Ama ukachukua unga nikakwambia usiweke hiyo, chukua hii hapa, nikakuonyesha mchele, unaniambiaje? Utasemaje? Utasema nimekuambia napika nini? Ugali, sio nini? Wali, si ndio? Kwa hiyo kuzungumza kwako kunadhibitiwa na picha iliyoko wapi? Kutenda kwako kunadhibitiwa na picha iliyoko wapi? Na nikikubishia unaniambiaje? Kaa hapo tulia utaona. Si ndio? Tusibishane sana. Mimi naona picha ya ugali, inawezekana hujui ugali, kwa hiyo kaa hapo. Sawa? Kwa hiyo utaendelea na harakati. Maji yatachemka, utachukua unga, utaanza nini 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 nini, si ndio? Baada ya muda zege hilo. Lakini ulianza na nini? Picha. Mazungumzo yako yakatawaliwa na nini? Picha. Kutenda kwako kutawaliwa na nini? Picha. Sasa tuondoe hiyo picha hapo, tuweke picha ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Kwa hiyo mtu angekuuliza kuhusu afya yako ungezungumzaje? Sawa sawa na nini? Na picha. Sawa si sawa? Ungechukua hatua sawa sawa na nini? Na unavyofanya vyote hivyo ni sawa na harakati ya ugali. Umeanzia kwenye picha, kila kitu unachokifanya ni ili ile picha ya ugali kichwani idhihirike katika damu na, si ndio? Kwamba tuna watu 6 leo hii, kwa hiyo nataka nipike ugali wa watu 6. Mngekuwa mko wawili ungetengeneza ugali wa si picha ndio inayo control kila kitu unachokifanya. Mazungumzo yako yamedhibitiwa na nini? Picha. Kutenda kwako kumedhibitiwa na nini? Okay. Biblia moja inasema kwamba Yesu alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Kwa hiyo wewe ni nini? Kwa hiyo unatakiwa uzungumzeje? Unatakiwa uzungumzeje? Kuenenda kwako ulitakiwa uenendeje? Lakini unaenendaje? Ase vipi? Naenda mzigoni ase jamangu. Yaani haki ya Mungu nakwambia, dau. Ningeongezewaga mtaji kama milioni 20 hivi, ningefanikiwa. Shida sio mtaji, shida ni kwenye hiyo bongo lala yako, picha ulionayo. Kwa sababu hata ukipewa hiyo milioni 20 inapotea yote. Mnaanza kunyelewa? Hapa mnyelewi. Kumbuka Bwana Yesu anasema yasipatikane matunda kwako tena. Alafu akaja akatuambia hayo ni nini? Maombi. Kwa wewe unazungumza nini? Kuhusu bili zako unazungumza nini? Unaita nini bili zako? Je, unakamata unaletewa una ada ya mtoto na kodi ya nyumba sio na kitu gani? Je, unakamata unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo hizi bili natamka kwamba zimelipwa. Kwa hiyo unaziita zimelipwa. Ama unaziitaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo nina madeni moyo, ada ya mtoto, kodi ya nyumba, unafanyaje? Unaita nini? Unasema nini? Unazungumza sawasawa na neno la Mungu lilivyosema kwamba kila kitu tayari, ama unazungumza kwamba bado? Ha? Wangapi wanaona mnapoangukia? Ha? Ha? Anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Umepungukiwa na kitu gani? Hamna. Kwa hiyo maombi yako yanatakiwa yaweje? Ya shukrani. Anza kushukuru kwamba tayari unayo.
Mwambie Baba asante kwamba umenibariki kwa baraka zote za rohoni. Asante kwamba Yesu alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Asante kwa maana umeondoa umaskini. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyonitenga mbali na umaskini. Baba asante kwa maana umebariki kazi za mikono yangu, na kwa maana kila kitu nachotia mkono kukifanya lazima kistawi na kufanikiwa. Baba asante kwa maana umenifanya mimi kuwa kichwa na wala sio nini? Mkia. Asante kwa maana umenifanya mimi kuwa juu na wala sio nini? Chini. Asante kwa maana umebariki akiba yangu, umebariki kapu langu la chakula, umebariki kazi yangu ya mikono, umebariki uzao wa tumbo langu, umebariki biashara yangu, umebariki makazi yangu. Si ndio lugha yako inatakiwa hivyo? Si ndio? Kwa Baba asante, pamoja na kwamba jana nilikula ugali na kisamvu, lakini Baba nakushukuru, najua hata siku ya leo kwa kuwa nina kiu na hamu ya nyama, Baba najua utaniletea nyama, na unajua tena kitimoto sila siku nyingi, lakini wewe ni baba yangu, unajua mahitaji yangu kabla sijayasema. Kwa hiyo najua kitimoto kinakuja njiani. Si, alafu nashangaa mtu anabisha hodi anakuambia sasa vipi? Tutembee kidogo basi. Anapeleka kwenye kitimoto. Ukifika anakuuliza kilo ngapi? Kwa kuwa hujala siku nyingi unaambia 2.5. Ndio? Alafu ngoma ikija unavua koti, advertisement. Kama mmenielewa, mjanielewa? Wangapi wanaona namna hii kwa staili hii una uwezo wa kuomba mahali popote wakati wowote. Sio lazima ukajifungie. Anza kumshukuru Mungu sawa sawa na kile ambacho neno la Mungu linasema tayari kimekwisha fanya nini? Kufanyika. Kwa soma kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kufanya hivyo maana yake umeachilia imani yako, then kila kitu kilicho chako katika ulimwengu wa roho kinaanza kudhihirika katika damu na nyama. Bwana alibariki neno lake. Tusimame.